Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki, hapa mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Ni maadui dunia nzima imejaribu kuizuia Iran, wameshindwa. Dunia nzima imeshindwa kuizuia Iran isiendelee na mapinduzi yake ya Kiislamu. Uwepo wa wananchi, uwepo wa majeshi ya nchi kavu, uwepo wa majeshi ya angani, uwepo majeshi ya baharini katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kumewafanya maadui washindwe kuchukua hata kipande kimoja cha ardhi ya Iran. Tuna uwezo, hakuna anayeweza kudhubutu kutushambulia. Sasa hivi shetani yeyote yule hawezi kudhubutu kuivamia kijeshi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tuna uwezo mkubwa, tuna nguvu kubwa, na jeshi letu ni imara sana. Ni rais wa Iran kama tulivyomwona anahutubia umati wa maaskari, ni maaskari wengi kweli kweli. Kwani rais huyo alikuwa wapi haswa na alikuwa anasema nini haswa? Anasema kwamba hakuna shetani aliye na ujasiri wa kuishambulia Iran. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa shetani yeyote hawezi kudhubutu kuivamia kijeshi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hii inatokana na nini hasa? Anasema kwamba hii inatokana na nguvu, hii inatokana na uwezo wake, uwezo mkubwa walionao wa Irani wa kijeshi wa kumzuia adui yeyote yule asishambulie Iran. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka nchini Iran, Rais Masoud Pezeshkian wa Irani ameyasema hayo mapema katika gwaride la vikosi vya majeshi ya Irani katika mnasaba wa wiki ya kujihami. Wao wanasema ni kujihami kutakatifu mjini Tehran. Ameongeza kwamba dunia nzima ilijaribu kuizuia Irani kuendelea na mapinduzi yake ya Kiislamu, lakini uwepo wa wananchi, lakini uwepo wa majeshi ya nchi kavu, lakini uwepo wa majeshi ya angani, lakini uwepo wa majeshi ya baharini kumewafanya maadui washindwe kuchukua hata kipande kimoja cha ardhi ya nchi ya Irani. Akigusia kujitosheleza kwa Irani katika sekta ya ulinzi na zana za kijeshi kwa kuwategemea wanasayansi na wasomi wa ndani ya nchi, Rais Pezeshkian amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani inautangazia ulimwengu kwamba pamoja na uwezo wake wa kujilinda, umoja na mshikamano kati ya nchi za Kiislamu ni jambo ambalo linaweza kuhakikisha eneo amani, linaihakikishia eneo amani. Anaposema linaweza kuihakikishia eneo amani, anamaanisha Mashariki ya Kati patakuwa na amani iwapo nchi hizo zitakuwa na ushirikiano. Eneo litakuwa na amani, eneo litakuwa na usalama na eneo litakuwa na utulivu. Aidha, amesema umoja huo pia unaweza kuuzuia utawala wa Wazayuni, utawala ambao ni utawala gasibu, wafyonza damu, watekelezaji wa mauaji ya kimbari na watenda jinai kuendeleza jinai hizo katika eneo.
Ikumbukwe kwamba miaka 44 iliyopita majeshi ya dikteta wa zamani wa Iraq Saddam Hussein yalianza mashambulizi makubwa ya anga na nchi kavu dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Na hivyo vita vya miaka 8 vya kulazimishwa vya Iraq dhidi ya Irani vikawa vimeanza. Saddam alidhani kuwa vita hivyo vingedumu kwa wiki moja tu baada ya kutekwa kwa mji wa Tehran, lakini walikosea. Jeshi la Iraq lilikuwa limefanya uvamizi na mashambulizi kadhaa katika maeneo ya mpakani ya Irani miezi kadhaa nyuma. Magari ya deraya na vikosi 12 vya jeshi la nchi kavu la Iraq vilishambulia maeneo ya mipaka ya kusini magharibi mwa Iran. Mapambano makali ya wananchi wa Irani yaliwalazimisha askari wa Saddam Hussein kurejea nyuma hadi kwenye mipaka inayotambulika kimataifa. Vita hivyo viliendelea kwa miaka 8. Kipindi cha kuanza vita hivyo nchini Iran hujulikana kama wiki ya kujihami kutakatifu, na ndo wiki ambayo walikuwa wanasherekea. Ndio maana katika klipu hiyo umeona kuna wanajeshi wengi sana, umeona kuna maaskari wengi sana wanakumbuka tukio hilo lililodumu kwa muda wa miaka 44. Mapambano haya ya kihamasa ya Irani yaliwezesha taifa la Irani kuvuka kwa mafanikio njama zilizokuwa zimewekwa dhidi yake. Ni rais wa Iran anasema hata aje shetani mkuu hawezi kudhubutu kuivamia na kuishambulia Iran. Iran inazidi kujijenga. Changamoto moja tu walionayo wa Irani ni kwamba Irani haina ndege za kivita. Siongelei ndege zisizokuwa na rubani, hapana. Ndege za mashambulizi kama Su, ndege za mashambulizi kama F-35. Hatujaongelea angalau F-16, angalau ndege za kuendana na sampuli hiyo. Hiyo ndo changamoto walionayo wa Irani. Sekta nyingine zote kidogo wako vizuri. Ulinzi wa anga wanajitahidi, japokuwa sio imara sana kama ulivyo wa Warusi, japokuwa sio imara sana kama ulivyo wa Magharibi NATO, lakini nayo Irani ina ulinzi wake wa anga, na juzi juzi tu wametoka kuimarisha ulinzi wao wa anga. Wanazidi kutengeneza meli za kivita, wanazidi kutengeneza manowari za kivita. Sijaona kama wananyambizi, lakini nije nifanye uchunguzi. Uwezo walionao wa Irani ni kwamba ukimdhuru naye anakudhuru. Uwezo huu anao. Haimaanishi kwamba hauwezi kumdhuru Muirani, hapana. Hata Urusi naye anadhurika, kachapwa mpaka kwake, kaangamizwa kwake kwake. Kwa hiyo kuchapwa kupo, lakini naye anahakikisha amekushikisha adabu, anahakikisha na wewe kwako umedhurika. Na hicho kitendo cha kuhakikisha kwamba na wewe kwako unadhurika ndo kinawafanya maadui washindwe kwenda kuichokoza Iran. Ni rais wa Iran